German, hit them up with this one.
The female rapper Meghan Thee Stallon kwa sasa yupo kwenye wakati mgumu sana, na hii ni kutokana na attacks ambazo amekuwa akizipata kutoka kwa watu ambao hawafahamu na kumwattack kwenye mitandao ya kijamii, wengi wakisema kwamba anapaswa kuuawa, yani kupigwa risasi mpaka kupelekea kifo chake. Hii imetokana na kile ambacho kimetokea last week, rapper huyu kumshambulia vikali DJ Akademiks ambaye alitoa taarifa kwamba kwenye tukio ambalo alidai Meghan Thee Stallon alishambuliwa kwa risasi na Torry Lanez. Imeripotiwa kwamba uchunguzi ambao umefanyika na maafisa wa usalama hazikupatikana DNA ambazo zimemwonyesha Tory Lanez alihusika katika tukio hilo, na hiki ni kitendo ambacho kilimpelekea Meghan Thee Stallon kudai kwamba DJ Akademiks anaudanganya umma. Kupitia Twitter, Tory Lanez pia akaonyesha kumuunga mkono DJ Akademiks, kitendo ambacho kilipelekea mpaka Meghan Thee Stallon kuvujisha chats ambazo za mwaka 2020 mara baada ya tukio kutokea, yani kushambuliwa kwa risasi, kujeruhiwa vibaya kwenye mguu wake, yani kufungulia mashtaka Tory Lanez, chats ambazo zilimuonesha Tory Lanez akiwa anamwomba radhi Meghan Thee Stallon na kudai kwamba katika tukio lile ambalo lilitokea alikuwa amelewa na hakutegemea kabisa kama kitendo kile kingetokea, ni kumshambulia kwa risasi Meghan Thee Stallon. Baada ya kufanya hivyo, Tory Lanez akaja pia kumjibu kupitia Twitter na kudai kwamba alimwomba radhi kwa kipindi kile, kwani alitembea na marafiki zake wawili, marafiki wawili wa Meghan Thee Stallon kimapenzi, na ikaonyesha katika kipindi kile Tory Lanez alikuwa kwenye huba zito na Meghan Thee Stallon, na kwa kitendo ambacho alikisema ni kama alichepuka na marafiki wa Meghan Thee Stallon, yani hii ni kama sehemu ya kujidefend kwa kile ambacho Meghan Thee Stallon ilikuwa ni kama anatoa ushahidi ya kuwa Tory Lanez alimshambulia kwa risasi na akawa amemwomba radhi kwa hicho. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa Instagram via Insta story, Meghan Thee Stallon alishare. Hii ni moja kati ya DM ya mtu ambaye alimfuata kwenye ukurasa wa Instagram na kumwambia kwamba anapaswa kupigwa risasi mpaka kuuawa, na kisha kusindikiza na caption isemayo hizi ni aina ya DMs ambazo amekuwa akikutana nazo, yani kwa sasa watu wengi wamekuwa wakimshambulia wakiwa kama nambari. Mega anasema kwa sasa, yani kwa hivi karibuni, hizi ni messages ambazo amekuwa akizipata zilikuwa zinamshambulia sana, licha kwamba anajitahidi kuziepuka, yani zisimuathiri. Hiki ndicho ambacho kwa sasa kinaendelea kumhusu Meghan Thee Stallon pamoja na Tory Lanez, na ilidaiwa tangu mwaka 2020 ya kwamba Tory Lanez akipatikana hatia ya kumshambulia kwa risasi Meghan Thee Stallon huenda akahukumiwa jela kwa zaidi ya miaka 22 na kuendelea. Hii hapa ni SNS Mini Man.